Wito wako.
Pamoja na juhudi zinazofanywa na serikali kuboresha sekta ya afya nchini, Kanisa Katoliki bado ni mdau mkubwa anayetegemewa na jamii kuboresha sekta hiyo. Tangu awali Kanisa Katoliki limekuwa likiinjilisha kwa njia mbalimbali, yaani kufundisha imani, kutoa huduma za kijamii kama vile elimu, afya, miradi ya maji na miradi mingine ya maendeleo.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Katika hili, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam lilihakikisha linaimarisha huduma ya afya ili kuimarisha afya ya waamini wake na afya ya wananchi wa Dar es Salaam na wote wanaotoka katika mikoa ya jirani. Likaanzisha hospitali ya Kardinali Rugambwa iliyopo Ukonga, Dar es Salaam. Hospitali hii inatoa huduma mbalimbali kama ambavyo mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Sister Sarah Deogratias anavyoeleza.
Naitwa Sister Sarah Deogratius, sister wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, daktari wa magonjwa ya binadamu. Ninafanya kazi katika hospitali ya Kardinali Rugambwa, hospitali ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni hospitali ambayo ilianzishwa mwaka 1986 na Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa, na ilianzishwa wakati huo ikiwa kituo kidogo tu cha afya, haikuwa hospitali wakati huo, ikitoa huduma katika kata ya Ukonga na nje ya Ukonga. Hospitali hii imeendelea kukua na kupanua wigo kwa maana ya kupanua uwezo wake wa kuwahudumia watu kwa maana ya upimaji na matibabu ya magonjwa mbalimbali. Na mpaka sasa tunamshukuru Mungu kwamba tunao madaktari bingwa ambao wanaweza kutoa huduma za kibingwa za aina pia mbalimbali za magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo mpaka sasa tuna madaktari bingwa wa mifupa, madaktari bingwa wa wanawake, madaktari bingwa wa magonjwa ya figo, na tuna huduma kabisa tunatoa watu wanapewa matibabu ya figo ama tunaweza kusema dialysis center ambayo kwa wengi wanafahamu hivyo kwamba wanasafishwa damu. Lakini pia tuna madaktari bingwa wa upasuaji, tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani ama physicians ambao wanaweza kutusaidia katika matatizo ya pressure, kisukari na magonjwa mengine. Lakini pia tuna madaktari bingwa wa macho na watoto, na madaktari bingwa pia wa viungo au physiotherapist, occupational therapist na hata speech therapist. Anakuwa anakuja mara kadhaa kwenye hospitali yetu kuhakikisha tunatoa huduma ambazo wananchi wanazihitaji na kuzitumia. Kwa hivyo naweza kusema kwa ufupi ni kwamba hospitali yetu tunajivunia kutoa huduma iliyo bora kwa neema ya Mungu ambayo anatujalia sisi wafanyakazi wa hospitali hii, lakini kwa namna ya pekee ushirikiano tunaopata kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam kama wenye hospitali. Lakini pia napenda kushukuru wadau mbalimbali ambao wametuwezesha kuwa hivi tulivyo. Kama ninavyosema, mdau wa kwanza ni aliyeianzisha Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa ambaye ndiye mwanzilishi wa hospitali hii, lakini pia na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa maana ya TC, ambao kwa kweli wanatusaidia hapa na pale kuhakikisha tunatoa huduma iliyo bora kadiri ya uhitaji. Na vile vile ni shukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ambayo tunashirikiana nao katika kuhakikisha jamii inayotuzunguka ndani na nje ya Dar es Salaam tunatoa huduma iliyo bora kulingana na miongozo ya Wizara ya Afya. Kwa hivyo nipende kusema tu tunamshukuru Mungu kwa sababu yote tunayoyafanya tunayafanya kwa sifa na utukufu wa Mungu. Asante.
Pamoja na mambo mengine, hospitali hiyo inatoa huduma ya kusafisha figo kwa utaalamu wa hali ya juu. Ina kitengo cha kutibu matatizo ya moyo na magonjwa mengine sugu. Ina vifaa na wataalamu wa afya waliobobea. Hospitali hii inahudumia watu wote bila kujali dini, dhehebu, umri, jinsi, kabila wala rangi. Karibu katika hospitali ya Kardinali Rugambwa upate matibabu ya uhakika.